Nakugereranyaho urukundo.
Yumve ibyawe binyuriye mu mwuka,
Asikie maneno yako kupitia Roho,
kugira ngo tubashe kumva ibyo dushakaho mu gihe nk'iki,
ili tuyajue mapenzi yako kwetu.
duhe kumva no kumvira
Tupatie uwezo wa kusikia na kutii, katika jina la Yesu, amina.
mu izina rya Yesu. Reka tuganire kurokoka iki gihe.
Tunataka kujifunza somo linalosema tuokoke kipindi hiki.
Iki gihe mubona kuri benshi cyitwa icy'imperuka.
Wakati huu kwa walio wengi ni wakati wa mwisho.
Kurokoka iki gihe,
Tunataka kujifunza namna ya kuokoka kipindi hiki.
uwo ni wo mutwe w'amagambo tuganira.
Hicho ndicho kichwa cha somo tutakalojifunza.
Imvugo rusange ni uko abantu bazi ko iki gihe ari igihe cy'imperuka,
Kwa ujumla watu wanajua ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mwisho.
ariko benshi bemera ko ari imperuka iyo hari ibyago bagize,
Lakini walio wengi wanakubali kwamba siku hizi ni siku za mwisho wakiwa wamepata shida.
ariko iyo batarabona ibyago bibwira ko isi ikiri igisore.
Lakini kabla hawajapata shida wanafikiri kwamba dunia bado.
Noneho turi mu mpanda ya karindwi.
Tuko katika baragumu ya saba.
Iyo mpanda ya karindwi
Hiyo baragumu ya saba
yahereye mu 1844.
imeanza mwaka wa 1844.
Noneho ku bw'ibyo, iyi mpanda rero irimo byinshi.
Kwa hiyo baragumu hii ndani yake yamo mambo mengi.
Icyo mvugaho cyonyine ubwacyo gusa
Anayoyazungumzia kwa namna ya pekee
ni 1840, kuko ni ho impanda ya kabiri yarangiye neza,
ni 1840,
umuvuduko wayo ugatangira muri uwo mwaka na yo mvuze Yesu yinjiye ahera cyane.
na kasi yake imeanza mwaka huu aliokuwa ameutamka Yesu alipoingia patakatifu mno.
Hari ibitero bitatu Satani yagabye ku isi,
Kuna mashambulizi matatu ambayo shetani ameyashambulia ulimwengu.
ni byo tuvugaho nubwo hari byinshi.
Hayo mashambulizi matatu ndiyo tutayazungumzia ijapo yapo mengi.
Hari ibinyoma byagereranijwe n'inzoga za Babuloni,
Upo uongo ambao umefananishwa na mvinyo wa Babeli,
hari intambara z'imperuka ariko kurakara kw'amahanga,
na kuna vita vya siku za mwisho ambazo vimefananishwa na hasira za mataifa,
hari indwara z'amoko yose mu minsi y'imperuka.
na kuna magonjwa ya kila aina katika siku za mwisho.
Marayika wa gatatu byose agomba kubyerekana,
Malaika watatu hayo yote atayadhihirisha,
bukaba umuti wabyo byose uri mu butumwa bwiza.
na hayo yote dawa yake imo katika ujumbe.
Noneho ku bw'ibyo aho nimuhakurikirana
Kwa hiyo ukiyafuata,
mukamenya neza ko Satani arashaka intumbi anyuriye impande zose.
shetani anatafuta kuwaua watu kupitia pande zote.
Arashaka kunyura mu ntambara,
Anataka kupitia vita,
arashaka kunyura mu ndwara,
anataka kupitia magonjwa,
abarusimbuza akabanyuza mu binyoma ngo bazarimbuke by'iteka ryose.
na watakaookoka hayo yote shetani atatumia uongo ili waangamie milele.
Noneho niyo mpamvu tugomba kwiga icyo kigwa.
Ndiyo maana tunapaswa kujifunza mambo haya.
Noneho ku bw'ibyo nimuhakurikirana neza, ntabwo turi butinde kuri byinshi,
Kama mtayafuata vizuri, hatutachelewa kwa mambo mengi sana.
ahubwo turaza kubabwira uko isi ihungabanye.
Tutazungumzia namna gani ulimwengu umepata shida.
Mu kinyejana cya 20,
Katika karne ya 20,
ya nyamaswa yakize uruguma rwayishe
yule mnyama amepona jeraha la mauti.
ni 1929.
Na hilo limefanyika mwaka 1929.
Ibyo ni ibyabaye, ariko hari habarangije intambara ya mbere y'isi, ibyo bita Première Guerre Mondiale,
Hayo yametukia baada ya vita vya kwanza vya dunia.
mu 1914 kugeza na 18.
Vita hivyo vimeanza 1918, 14 mpaka 18.
Bwa bundi bwari buhari mbere,
Maana yake ni kwamba mnyama amerudi na yale mamlaka na uwezo wake aliyokuwa nayo kabla.
ubushobozi ku maleta n'amapolitike,
Ni kwamba ni uwezo kwa madhehebu hata na siasa za dunia,
n'ubushobozi ku madini n'imyemerere,
na uwezo kwenye madhehebu na imani zake,
no kongera gusubirana ubushobozi yari asanganywe mu kuyobora Gatolika.
na kurudi ule uwezo, na kurudiana ule uwezo aliyokuwa nao kwa ajili ya kutawala Wakatoliki.
Aha rero uzamutse gato cyane,
Kwa kupanda kidogo hapa,
icyo
Matokeo yake
Ni ukwiyunga kw'ibihugu bikarema icyo bita ONU.
Mataifa yameungana kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza Umoja wa Mataifa
Noneho kugira ngo nibura ibihugu byegerane,
ili nchi zipate kusogeleana na kutafuta namna ya kupata amani, hata na namna ya kujikimu, kusaidiana
bifatanye gushaka amahoro, kwirwanaho, gutabarana, yarangiza n'uburyo bwo kujya inama yo gushaka umutekano ku isi.
na namna ya kufanya karne ya 20.
Nyuma
Baadaye
habayeho kwiyunga kw'amadini.
Umetokea umoja wa madhehebu.
Uko kwiyunga kw'amadini, Yohana ni byo yeretswe ari igishushanyo cy'inyamaswa.
Umoja huo wa madhehebu ndiyo maono ya Yohana aliyoyaonyeshwa kwamba ilikuwa ni sanamu ya mnyama.
Iyo bavuze ngo igishushanyo cy'ikintu,
Wanaposema sanamu au picha,
haba hari ikintu gikomeye,
hapo ni jambo zito.
icyo utazi mbere ntabwo wamenya ishusho yacyo.
Kama haujui kitu katika uhalisia wake, hauwezi kujua picha yake.
Ubwo bivuze ngo utazi inyamaswa ntiyamenya igishushanyo cyayo.
Maana yake haiwezekani kujua sanamu ya mnyama kama haujui mnyama.
Iyi nyamaswa rero yari iyihe?
Mnyama huyu ni nani?
Ni ya yindi yari yarakomeretse,
Ni yule mnyama aliyekuwa amepata jeraha, ni yule mnyama ambaye amepona.
ni ya yindi yaje gukira. Yato
Na kuipinga Sabato
no gushaka kuyobora imyemerere ku isi,
na kutaka kutawala imani katika dunia,
nibinyura mu myemerere y'iyo madini yishyize hamwe,
yatakapopitia mambo hayo, yatakapopitia katika imani ya madhehebu ambayo yameungana kwa pamoja,
ubwo bazaba baremye ishusho ya bya bindi byigeze bibaho kera ngo byitegure gukorwa naho bikozwe n'amadini ashyize hamwe.
watakuwa wamefanya sanamu ya yule mnyama aliyekuwepo zamani, maana yake kutenda yale ambayo zamani yalitendeka.
Nibiramuka ayo madini abayeho
Kama madhehebu hayo yatakuwepo na kuungana kwa pamoja, na huku serikali za dunia zikiwa zimeungana
agafatana n'amareta yafatanye, bagasangira icyerekezo,
na kuunda umoja, mwelekeo mmoja, hapa ndipo kuna sehemu na sababu ya kuogopa.
aha ni ho hantu hateye ubwoba. Ariko mwibuke ko turi kuvuga ibitero bitatu:
Lakini kumbukeni kwamba tunazungumzia mashambulizi matatu ambayo shetani ameshambulia dunia.
hari icy'intambara z'ibihugu n'iz'amoko,
Kuna vita vya nchi kwa nchi na makabila,
aho hagomba kwica abantu.
lazima watu watakufa kwa ajili ya hilo.
Hari intambara z'indwara,
Na kuna shida ya magonjwa, yaani yapo magonjwa ya tauni,
ibyorezo birahari. Yarangiza hariho inyigisho z'ibinyoma.
na kuna mafundisho ya uongo.
Ibyo byose ni icyo bita imperuka.
Hayo yote maana yake ni mwisho.
Noneho ku bw'ibyo cyose kiragenda kigera ku iherezo.
Kwa hiyo kila kimoja kimoja kinafikia mwisho wake.
Ku bw'ibyo rero hazaba hindagurika ry'ibihe.
Kwa hiyo yatatokea mabadiliko ya hali ya hewa.
Noneho ntabwo rero kwari ukubaha ipica y'impamvu turi mu minsi y'imperuka.
Ilikuwa ni kuwapatia picha angalau ili kila mmoja ajue ya kwamba tuko katika siku za mwisho.
Kwiyunga, gukira k'ubupapa
Yani kupona kwa jeraha la mauti, yani mamlaka ya upapa kurudia na kuungana kwa pamoja kwa mataifa na umoja wa madhehebu.
no kwiyunga kw'ibihugu no kwiyunga kw'amadini, inyuma hariho umuhanuzi w'ibinyoma.
Nyuma yake yupo nabii wa uongo.
Bizakora iki ibi bintu?
Haya mambo yatafanya jambo gani?
Ibyahishuwe 16,
Ni Ufunuo sura ya 16
umurongo waho ni uwa 13.
mstari wa 13.
Ntabwo mbitindaho cyane, ni nko kubatungira agatoki impamvu tuvuga ngo turi mu minsi y'imperuka.
Ni kama vile kuwanyoshea kidole, kwa nini, kuwajulisha ya kwamba kwa nini tunasema tuko katika siku za mwisho.
Aba ari ngombwa kumenya ibimenyetso.
Ni lazima tujue dalili.
Umurongo wa 13
Katika fungu la 13 na fungu la 14 hata na 15
n'uwa 14 n'uwa 15 haranditse hagira hati:
imeandikwa kwa kusema
nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri.
13 imeandikwa, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Icyo bintu ni ibiki?
Haya mambo nini maana yake?
Umurongo wa 14 katurebe ibyo bizakora.
Katika fungu la 14 tutaona ya mambo gani yatakayofanya.
Kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote Kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Aha muhumve neza.
Hapa anaomba msikie vizuri.
Iyi myuka uko ari itatu
Hizi roho tatu
itava hamwe kandi igakora bimwe,
ambayo haitoki pamoja lakini inafanya mamoja.
mu kanwa k'ikiyoka,
Katika mdomo wa chura,
mu kanwa k'inyamaswa,
ni katika kinywa cha mnyama Na katika kinywa cha nabii wa uongo.
mu kanwa k'umuhanuzi w'ibinyoma. Bigenda bite iyo havuyemo imyuka kandi igasa n'ibikeri?
Ni imefanyikaje mpaka zitoke roho ambazo zinafanana na vyura?
Ni ukubarangira, ntabwo twabirangiza uyu munsi, ubwo ni ukubereka neza impamvu tuvuga ngo turi mu iherezo.
Na tawaelekeza kwa sababu haiwezekani kuyamaliza yote.
Noneho ku bw'ibyo aravuze ngo niyo myuka y'abadayimoni.
Kwa hiyo Ndizo roho tatu za mashetani.
Iyo myuka ikora ibitangaza.
Roho hizo za mashetani zinafanya miujiza.
Iyo myuka isanga abami bo mu isi,
Hizo roho zitawaendea wafalme wa dunia
ibahuruza muti mudutabare,
na kuwaita ili wawasaidie,
kuko iyo habaye impuruza ubwo bari gutabaza.
kwa sababu kama itakuwepo kengele ya kuita itakuwa kama vile kuomba msaada.
Ngo icyo kivuze ngo iki?
Nini maana yake?
Haravuze ngo,
Nini maana yake?
haravuze iri jambo rikomeye,
Neno ambalo ni zito hapa,
ndashaka muryiteho cyane,
anataka lisikike hapa na mlifuate vizuri,
kuko turyumvishe byatworohera cyane.
kwa sababu mkilielewa litatusaidia sana.
Ikigoye umuhanuzi w'ibinyoma,
Nabii wa uongo,
ikigoye inyamaswa,
shida kwa yule mnyama,
ikigoye ikiyoka,
yani kile kinacholetea shida joka
ni umunsi ukomeye w'Uwiteka.
ni siku ya mwisho ya Bwana.
Bapfa iki nawo?
Sasa wana shida gani na siku hiyo?
Umunsi ukomeye w'Uwiteka,
Siku ile iliyo kubwa ya Bwana,
kangubwire ngo ni pièce ya deux faces, ni ufite impande ebyiri.
yani ni kama vile una pande mbili.
Ni ukugaruka kwa Yesu,
Yani kuna ile siku ya kurudi kwake Yesu na pia ni Sabato, ni siku iliyo kuu ya Bwana.
ni isabato. Ibyo byitwa umunsi ukomeye w'Uwiteka. Noneho ibyo bintu bigoye umuhanuzi w'ibinyoma.
Hizi siku ni shida kwa nabii wa uongo.
Ku bw'ibyo uko arwo bimeze,
Kwa hiyo kufuatana na vile mambo yalivyo,
abana b'Imana babwiwe ngo iki?
watoto wa Mungu wanaambiwa nini?
Cyangwa se barabwirwa nande?
Au wanaambiwa na nani?
Ubwo babwiwe ngo barwane ku munsi ukomeye w'Uwiteka,
Kwa sababu wanaambiwa kwamba wapigane kwa ajili ya siku ya Bwana.
reka tubaze Malaki we, uwo munsi ukomeye w'Uwiteka utwaye iki abo bantu?
Hii siku ya Bwana ambayo wanaipinga ina shida gani? Yaani inaletea tatizo gani hawa watu?
Haravuze mu gice cya kane cya Malaki,
Katika kitabu cha nabii Malaki sura ya 4 tutasoma lile fungu la 5.
umurongo wawo wa 5, dore nzabohereza umuhanuzi Eliya, umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya.
Bigaragara neza ko aba bantu ya myuka itatu itewe ubwoba n'umuhanuzi Eliya.
Ina maana zile roho tatu zinaogofywa au zinaletewa hofu na nabii Eliya.
Inkuru ya Eliya
Habari za Eliya
iteguza ubwoko bw'Imana,
hizo habari za kuwaandaa watu wa Mungu
bagatanga icyo bita avertissement final, bagatanga umuburo uheruka.
wakiwapatia onyo la mwisho,
Uwo niwe ukangaranije umuhanuzi w'ibinyoma,
ndiye anayeletea wasiwasi na hofu nabii wa uongo.
kuko Eliya n'ubundi murabizi kuko umusozi Karumeli yahanganye n'abahanuzi b'ibinyoma,
Kwa sababu hata Eliya kwenye mlima wa Karmeli amepambana na kukabiliana na manabii wa uongo,
kandi yahanganye n'umugore wabazanye witwa Yezebeli,
na alikabiliana na mwanamke aliyewaleta hao manabii ambaye jina lake ni Yezebeli.
kandi Eliya yarahanganye n'umwami wari ubashyigikiye bombi.
Na Eliya alipambana na mfalme ambaye alikuwa anawaunga mkono hawa wale wawili.
None Imana izohereza n'ubundi umuhanuzi Eliya.
Na Mungu amesema kwamba atamtuma nabii Eliya.
Noneho ku bw'ibyo rero munibuke ko umwami Ahabu
Kwa hiyo sasa kumbukeni kwamba yule nabii yule mfalme Ahabu
akimara guhura na Eliya
alipokutana na Eliya
nyuma ya cya gihe cy'imyaka 3 n'igice,
baada ya ile miaka 3.5,
yarambwiye ati turaho Eliya n'akaga wateje Isirayeli.
alimwambia kwamba hivi ni wewe Eliya mtahabishaji.
Burya akaga Isirayeli yari ifite n'umwami yabonaga ari Eliya wakabateye.
Kumbe hatari na shida ambayo Israeli ilikuwa nayo, Mfalme alikuwa anaona kwamba ni Eliya aliyemsababisha.
Icyo gitero kizagaruka
Shambulizi hilo litarudi,
cyo kubona Eliya ari ubangamiye isi.
la kuona ya kwamba Eliya ndiye anayetatanisha ulimwengu.
Niyo mpamvu bazahuruza abami.
Ndiyo maana watawaita mafalume kwamba njooni mtusaidie,
Nyabuna nimudutabare, turwane ku munsi ukomeye w'Uwiteka.
tupigane kwa ajili ya ile vita ya siku ya Bwana.
Subira ku murongo wa 14 rero, 15.
Tutarudi kwenye ule mstari wa 15
Aha ngaha haravuga aya magambo ngo,
katika kile kitabu cha Ufunuo
Ibyahishuwe 16 umurongo wa 15,
16:15, nasema, tazama nitakuja kama mwivi,
dore nzaza nk'umujura, hahirwa uba maso
heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
akarinda imyenda ye, kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe.
asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Urukumva ko ubwo Eliya icyo abwiye abantu,
Mnasikia kwamba Eliya anachowaambia watu,
arababwira ati dore nzaza nk'umujura.
tazama nitakuja kama mwivi.
Ntabwo ari Yesu aturutse ku bicu,
Si Yesu wakati atatokea kwenye mawingu,
ahubwo ni ubutumwa buje gukangura isi.
bali ni ujumbe ambao utaamsha dunia.
Kuko Yesu naturuka ku bicu,
Kwa sababu Yesu atakaporudi kutokea mawinguni,
abamutegereje n'abatamutegereje bose bazabimenya.
wale ambao wanamsubiri na wale wasiomsubiri wote mambo haya watayajua.
Abakunda kwiga reka mbasomere iyo mirongo ibiri gusa.
Wanaopenda kujifunza anataka kuwasomea mafungu haya mawili.
Yesu naturuka ku bicu ntabwo azaba aje nk'umujura.
Yesu atakapotokea mawinguni hatakuja kama mwivi.
Aravuze ngo Ibyahishuwe 6,
Sikiliza, ni wapi? Ufunuo sura ya 6.
nimutugweho muduhishe amaso yicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama.
Maandiko yanasema kwenye mstari wa 14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo.
Mwumve ko ubwo Yesu ataje mu ibanga.
Sasa hapa tunapaswa kuelewa ya kwamba Yesu hatakuja katika siri.
Imisozi irabimenya, ibirwa bikurwa ahantu habyo.
Milima itajua, hata visiwa vitahamishwa kutoka mahali pake.
Abakomeye bo ku isi nibo babanje kubibona,
Wenye nguvu wa duniani ndio watakaoyaona mapema, watakimbia, wakakimbilia chini ya milima, hata kwenye miamba,
bariruka bajya munsi y'imisozi, bajya mu mavumo, babwira ya misozi bati
wakiambia milima kwamba
sa numva ko ubwoba bushobora kukuvugisha.
sikiliza, kwamba kumbe hofu inaweza kumfanya mtu aseme maneno asiyoyajua.
Mbese ubwo babwiraga imisozi ngo ibahishe, barigeze baganira na yo?
Hivi wataambia milima ya kwamba tuficheni? Kuna kipindi kingine waliwahi kuzungumza na milima.
Kuza kwa Yesu kuzaba guteye ubwoba kuruta abo bari basanzwe bateye isi ubwoba.
Yaani ujio wa Yesu utaogofya zaidi ya vile wanadamu wanavyoogofya dunia.
Buno bateye ubwoba abandi banyabyaha.
Wenye dhambi wanaogofya wenye dhambi wenzao,
Ariko icyo gihe kugaruka kwa Yesu, n'imisozi izagira ubwoba, n'inyanja izava ahayo, yarangiza ngo ijuru rizingwe, maze bahahamuke.
lakini Yesu atakaporudi hata milima itaogopa na wenye dhambi mpaka na visiwa vitahama kutoka mahali pake.
Ibyo kwari ukubakuramo kuri benshi bizera ngo Yesu azaza mu ibanga.
Ilikuwa kwamba tuondoe ule uelewa ambao sio sahihi unaoambiwa kwa walio wengi kwamba Yesu atakuja sirini.
Ikiza mu ibanga ni ubutumwa bwa Eliya.
Kitakachokuja katika siri ni ujumbe wa Eliya.
Ni uguteguza abantu kwitegura kugaruka kwa Yesu, ni byo bizaza.
Ni kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Ndivyo ujumbe huo ndio utakaokuja kwa njia ya siri.
Muzabisanga muri Luka 21,
Mtalisoma hilo katika Luka sura 21 mstari wa 26.
umurongo ni uwa 26. Aravuze ngo dore arazana n'ibicu.
Nasema kwamba maandiko yanasema kwamba tazama yuaja kwa mawingu.
Noneho tusome uwo murongo mwumve, kugira ngo nibura tubashe kumva ibisabwa.
Tusikie maneno hayo ili tuipate kuyaelewa matakwa ya Mungu.
Haranditse hagira hati, ubwo ni bwo bazabona umwana w'umuntu aziye ku bicu, afite imbaraga n'ubwiza byinshi. Nuko ibyo byose nibitangira kubaho, muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora.
Mstari
Umurongo wa 27.
maandiko yanasema hapo ndipo atakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu Umekaribia.
Usubiye ku murongo wa 26,
Ukirudi juu kidogo kwenye mstari wa 26,
haranditse hagira hati: abantu bazagushwa ihumure n'ubwoba no kwibwira ibyenda kubaho mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega.
Watu watavunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayo upata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Icyo nicyo cya gihe, ni nyuma yo kwijima kw'izuba mu 1780,
Hapo ni baada ya jua kutiwa giza mwaka 1800,
780.
1780.
Nicyo cya gihe ukwezi kwahindutse amaraso n'ubundi mu 1780.
Pia ni kipindi kile ambacho mwezi utageuka kuwa damu katika mwaka 1100.
Ahangaha muhumve neza.
Hapa tutaomba msikilize vizuri.
Noneho ku bw'ibyo aha muhazirikane neza.
Kwa hiyo hapa tutapata kuelewa vizuri.
Niba ushaka kumenya ubuhanuzi,
Tunapotaka kuelewa unabii vizuri,
ni isaha ikwereka neza aho igihe kigeze ngo umenye igikwiriye gukorwa.
ni saa ambayo itakuonyesha mambo gani uyafanye kwa wakati huu.
Noneho ku bw'ibyo, ibyo byabayeho mu 1780,
Kwa hiyo sasa imefanyika mwaka 1780, ilikuwa ni mwezi wa 5
hari mu kwezi kwa gatanu, hari itariki nziza ya 19,
na ilikuwa tarehe 19.
tariki 19 ukwezi kwa gatanu 1780, niho izuba n'ukwezi byagize ihinduka.
Tarehe ngapi? 15?
19.
19 mwezi wa 5 1780 ndipo jua lilitiwa giza na mwezi ukageuka kuwa damu.
Nyuma y'imyaka 53,
Baada ya hapo miaka 53,
mu 1833,
mwaka 1833, Nyota zikaanguka.
inyenyeri zaraguye. Ibyo byose kwari uguteguriza abantu imperuka.
Hayo yote ilikuwa ni kuandaa watu kwa ajili ya siku za mwisho.
Imana bitewe n'uko ari intwari ntiyikenera gutungura,
Kwa kuwa Mungu ni shujaa tena jasiri, yeye hataki kuvizia.
bitewe n'uko nta wayikoma mu nkokora, ishatse yavuga ngo mu gitondo kandi ikaza ntugire icyo uyitwara.
Kwa kuwa akitaka anaweza kusema kwamba atakuja asubuhi na atakuja, hakuna wa kumzuia.
Ariko kuko Imana ikunda abantu ikaba itishimira kurimbuka kw'abanyabyaha,
Lakini kwa kuwa Mungu hataki wanadamu waangamie,
noneho byonyine muhazirikane neza,
anaomba mfuatilie vizuri.
bituma Imana iteguza hakiri kare
Inafanya Mungu awaandae watu mapema
kugira ngo nibura bye kutugora,
ili watu tusiwe na shida,
kugira ngo tube duteguwe.
ili tupate kuandaliwa vizuri.
Ntabwo ibya Yesu bizaba mu ibanga,
Mambo ya Yesu hayatakuja sirini.
kuza kwe kuzasobanuka,
Kuja kwake kutakuwa kitu ambacho kinaeleweka vizuri.
n'abatagiye mu ijuru bazabimenya.
Hata wale ambao hawataenda mbinguni watajua kwamba Yesu anakuja.
Kadusome undi murongo umwe,
Tutasoma fungu lingine moja.
ni Abatesalonike ba mbere 4:16.
Ni Wathesaloniki wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16.
Noneho ku bw'ibyo,
Kwa hiyo
kuri we buri wese uri bugerageze kumva,
kwa kila mmoja ambaye ni msikilizaji,
harimo aya magambo agira ati:
mna maneno yafuatayo.
kuko umwami ubwe ubwazaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuranwe mu bicu gusanganira umwami wacu. Ntabwo abantu bazagenda ari umwe umwe.
Si kwamba mtu ataenda akiwa mmoja mmoja.
Yesu azamanuka,
Yesu atarudi, atashuka wakati parapanda ya mwisho itasema, na kutakuwa sauti ya malaika mkuu, waliokufa watafufuka,
impanda y'imperuka izavuga, hazaba n'ijwi rya marayika ukomeye, abari bapfuye bazuke, abazaba bakiri bazima hamwe n'abapfuye bazamuranwe mu bicu basanganire umwami mu kirere.
na wale watakaokuwa wamekufa watafufuka, washirikiane na wale walio hai kumlaki Bwana mawinguni.
Ibyo byose nta banga ririmo.
Hayo yote yanadhihirisha kwamba hakuna siri.
Muri Babuloni bati Yesu azaza mu ibanga.
Lakini katika mafundisho ya Babeli wanasema ya kwamba Yesu atakuja kwa njia ya siri.
Muri Babuloni ati ni ukuri Yesu azagenda abanza ajyane 144,000, azagaruka kujyana itorero.
Na wengine katika mafundisho ya Babeli wanasema kwamba Yesu atakuja katika siri na kuchukua 144,000 Na baadaye ndipo atakuja kulichukua kanisa.
Abandi bati reka da, ahubwo iyi si ntiyizezwa, nta bantu bazajya mu ijuru.
Wengine wanasema kwamba dunia hii ndiyo itakayotakaswa, hakuna watu watakaoenda mbinguni.
Abandi bati Satani azaboha imyaka 1000, ahasigariye isi ibeho itagira umushukanyi.
Wengine watasema kwamba shetani atafungwa miaka 1000, dunia ibaki bila kuwa na mtu na wa kuishawishi.
Noneho ibyo byose urukumva nizo nzoga za Babuloni.
Lakini hayo yote ndiyo mvinyo wa Babeli.
Noneho ku bw'ibyo mubanze mwumve ko nta banga ririmo.
Kwa hiyo msikilize na muelewe ya kwamba humo hakuna siri.
Reka rero nsubire kuri bya bitero bitatu,
Atajaribu kuyarejea yale mashambulizi matatu.
ndagira ngo muhumve neza.
Anawaomba wote tuwe wasikivu.
Hari inyigisho z'ibinyoma,
Yapo mafundisho ya uongo.
nazo azica benshi.
Hayo mafundisho ya uongo yatawafanya walio wengi waangamie.
Kandi abizeye ibinyoma,
Na wale walioamini uongo,
naratangaye izo nzoga za Babuloni bazazinywa.
yani ni jambo la kushangaza kwamba wale watakao kunywa mvinyo wa Babeli,
Babuloni izahanwa igihano gikomeye.
Babeli itaadhibiwa adhabu kubwa sana.
Nasomyemo ikintu kimwe cyiza,
Kuna maneno aliyoyasoma ambayo ni jambo zuri, ni adhabu,
ni igihano, ntabwo ari ukubishima hejuru.
si kwamba labda anafurahia au anawasimanga.
Mu gice cya 18 24 cy'Ibyahishuwe,
Katika sura ya 18 fungu la 24 katika kitabu cha Ufunuo,
Babuloni irabwiwe ngo kandi muri uwo mudugudu niho amaraso y'abahanuzi n'ay'abera n'abiciwe mu isi bose yabonetse.
na ndani yake ilionekana damu ya manabii na watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi, hata na wale waliouawa duniani.
N'abiciwe mu isi nabo bazabazwa Babuloni.
Kumbe hata wale waliouawa duniani watawekwa juu ya kichwa cha Babeli.
Emwe, kuba muri Babuloni ni akaga.
Kumbe kuwa katika Babeli ni shida kubwa sana.
Nicyo gituma Imana ibanza gusohora abantu bayirimo,
Ndiyo maana Mungu anataka kwanza watu watoke katika Babeli.
nyabuna mutarimburanwa nawo,
Enyi watu wangu, tokeni ndani yake, msije mkaangamizwa pamoja naye, msije mkapewa adhabu yake.
mudahabwa no ku byago byawo. Imana iri kwanga ko hagira abeza barimbukana na Babuloni,
Mungu hataki walio wazuri waangamie pamoja na Babeli,
bitewe n'uko Babuloni izabazwa hafi ikibi cyose cyabaye ku isi.
kwa sababu Babeli itaulizwa kila aina ya maovu yaliyofanyika duniani.
Intumbi z'abahanuzi,
Maiti ya manabii,
intumbi z'abera
maiti ya watakatifu, hata na wale wote waliouawa duniani, waliovuta sigara na wakafa, wale ambao wamekunywa pombe wakafa, walioamini uongo wakafa,
n'abiciwe mu isi, ari abanyoye itabi bagapfa, ari abanyoye inzoga bagapfa, ari abizeye ibinyoma bagapfa, ari intambara zamenetse zabayeho,
hata vita vya kumwaga damu ambavyo vimeonekana,
bizabazwa Babuloni. Kuko kwigisha umuntu ikinyoma ukamubwira ngo amategeko y'Imana yavuyeho bivuze ngo nahinduke umwicanyi n'umubeshyi.
hayo yote yatadaiwa Babeli, kwa sababu kuwafundisha watu kwamba amri za Mungu zimetoweka ni kama vile kuwafanya wawe waongo na wauaji.
Aho niho Yesu yavuze ngo ntimugatinye abica umubiri, ahubwo mutinye abica ubugingo.
Hapo ndipo Yesu aliposema kwamba msiwaogope wale wanaoua mwili, bali ogopeni wale wanaoua roho.
Noneho ku bw'ibyo icyo gice ndakigarutse, ndagarutse ngarutse noneho ku birebana intambara, ntabwo nzijyaho,
Kwa hiyo hapo amerudi. Hatazungumzia sana mambo ya vita, anakuja kwenye magonjwa.
ngarutse ku ndwara noneho rero. Kubera iki indwara zirahari?
Kwa sababu gani magonjwa yapo?
Kubera iki?
Kwa sababu gani magonjwa yapo?
Ndasoma ahantu habiri gusa.
Atajaribu kusoma sehemu mbili.
Yesaya igice cya mbere
Isaya sura ya kwanza ni mstari ule wa pili
umurongo waho n'uwa kabiri kugeza gatandatu.
mpaka 6.
Ngiye kuri cya gitero cya gatatu
Anaelekea lile shambulizi la tatu ambalo shetani ameliandaa kwa ajili ya ulimwengu.
cy'ibinyoma
Uongo
kabiri.
ni uongo,
Cya kabiri ni intambara z'isi.
na la pili ni vita vya dunia.
Gatatu noneho ni indwara zisanzwe z'umubiri.
Tatu ni yale magonjwa ambayo ni ya ulimwengu.
Aha murahumva mutya
Hapa anataka msikie na muelewe hivi.
muri Yesaya
Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa pili imeandikwa hivi.
mu gice cya mbere umurongo waho wa kabiri haranditse hagira hati: umva wa juru we, tega amatwi nawe wa si we, kuko Uwiteka avuga ati nonkeje abana ndabarera ariko barangomera.
Mstari wa pili, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, Nao wameniasi.
Bigaragara neza ko umubyeyi usanzwe n'ubundi agira amabere abiri,
Ni wazi kwamba kila mzazi hata wazazi wa kawaida wanayo matiti mawili,
ariko ayo mabere abiri n'ubundi nayo konsa.
lakini hayo matiti mawili ni kwa ajili ya kunyonyesha.
None Imana igaragaye nk'ifite amabere abiri,
Sasa Mungu na yeye anaonekana kama vile ana matiti mawili, kwamba nimewanyonyesha watoto.
nayo iravuze ati nonkeje abana. Ariko se abantu bonka irihe?
Sasa watu wanapenda titi la namna gani?
Hari iry'ibiryo n'ibinyobwa n'ubukire,
Yaani kuna titi la kwanza ni ile ambalo linahusika na mambo ya kimwili, yani vyakula, vinywaji, hata na utajiri.
hakaba n'ibere ry'ijambo ryayo ryo gucyaha, gukebura no gukosora.
Lakini pia kuna titi la aina ya pili ambalo ni neno lake linalotusaidia kusahihisha hata na kukosoa.
Kugira ngo mubyumve, niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo ntabwo umuntu atungwa n'imitsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana.
Ili mlielewe vizuri ni kwamba Biblia inasema kwamba mtu haishi kwa chakula tu, bali anaishi hata kwa kula neno la Mungu.
Burya Imana itanga ibiryo
Kumbe Mungu anatoa chakula, lakini pia anatoa neno lake.
kandi nyuma agatanga n'ijambo. None Imana iti nonkeje abana ndabarera.
Sasa Mungu anasema kwamba nimewanyonyesha watoto na kuwalea.
Konsa ni ibiryo,
Mungu ananyonyesha kwa njia ya kupena chakula, hata kuwalea ni kuwapatia neno lake.
kurera ni ijambo. Ariko bararenga barangomera.
Lakini baada ya kukua wanamuasi Mungu.
Inka imenya nyirayo,
Ng'ombe humtambua bwana wake, hata na punda hutambua zizi lake.
indogobe imenya urugo rwa shebuja. Abisirayeli bo ntibabizi,
Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri, hata watu wangu hawafikiri.
ubwoko bwanjye ntibubyitaho. Inka basigaye barushwa n'inka ubwenge.
Yaani ng'ombe anawazidi akili.
Noneho tujye ku murongo wihuta.
Sasa tuingie kwenye mfungu linalofuata.
Dore wa bwoko bukora ibyaha we,
Tazameni enyi watu wanaotenda dhambi.
abantu buzuwemo no gukiranirwa.
Watu mstari wa ngapi?
Bayine,
Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya,
urubyaro rw'inkozi z'ibibi, abana bonona,
watoto wanaoharibu.
baretse Uwiteka basuzugura Uwera w'Isirayeli,
Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli,
baramuhararukwa basubira inyuma.
wamefarakana naye na kurudi nyuma.
Ni iki gitumye mushaka kugumya gukubitwa muzira gukabya ubugome?
Mbona mnataka kupigwa hata saa sasa, hata mkazidi kuasi?
Umutwe wose urarwaye, umutima wose urarabye.
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
Uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu mutwe nta hazima, ahubwo ni inguma n'imibyimba n'ibisebe binuka bitigeze gukandwa cyangwa gupfukwa.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Ezekiyeli 36, 46.
Katika kitabu cha Ezekieli 46.
Oya, 36 umurongo 22.
Aha, samahani, ni 34 mstari
36.
sura ni 36.
Reka menyari, oya, ni kanze mpababwire mpageze, mwihangane, ndetse ndakeka mpabonye vuba. Haranditse hagira hati, haravuga ngo kandi ni 44 umurongo wa 22, kandi ntibagacure abapfakazi cyangwa abagore basenzwe, ahubwo baje, oya, aho ni ibindi. Icyo nashaka kuvuga ni amagambo avuga ko Imana izateza abantu mugiga ndetse no kuva amaraso.
Ni katika maneno aliyokuwa anataka kuyazungumzia ya kwamba Mungu atawasababishia watu tauni hata na kuvuja damu.
Nicyo gituma
Ndiyo maana
aha tugomba kuhitaho cyane
hapa tutayajali sana,
kugira ngo tujye tumenya neza ibyo dusabwa n'ibyo tubuzwa,
ili tujue mambo gani tunaruhusiwa na yale tunayokatazwa,
kuko iyo tubayeho ntitumenye ibyo tubuzwa n'ibyo twemererwa,
kwa sababu tusipojua yale tunayoruhusiwa na yale tunayozuiliwa,
duhura n'ingorane ikomeye cyane mu isi.
tutakutana na shida kubwa sana hapa duniani.
Bigaragara ko isi iri mu kaga,
Dunia iko katika shida, lazima isaidiwe.
nabwo igomba gutabarwa. Noneho ku bw'ibyo,
Kwa hiyo
aha iyo wa murongo we kubacika,
Katika lile fungu tunataka tulipate vizuri,
Ezekiyeli 38 umurongo wa 22, harimo amagambo menshi.
38 fungu la 22. Yamo maneno ambayo ni vizuri tuyasikie.
Nzamusohorezaho amateka yanjye, muteze indwara ya mugiga no kuva amaraso, kandi we n'ingabo ze n'amahanga menshi yari kumwe nawe, nzabamanuriraho imvura y'inkundura, mbateze amahindu manini y'urubura rukomeye n'umuriro n'amazuku. Ibyo byose ku isi buno birahari.
Nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu, nami nitanyesha mvua ifurikayo na mvua ya mawe makubwa sana, na moto na kiberiti juu yake na vikosi vyake na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye.
Mugiga ivuzwaho
Tauni inayozungumziwa hapa ni katika yale magonjwa ambayo yanalipuka.
ni ibyorezo, kuva amaraso.
Kuvuja damu,
Buno hari indwara ziva amaraso,
yapo magonjwa sasa hivi ambayo ni ya kuvuja damu.
abantu bamerewe nabi cyane benshi.
Watu wana shida sana.
Hari abava wenda mu cyo bita ubutinyanga mu Kirundi, cyangwa se ibirebana n'imihango y'abakobwa.
Wapo wale ambao wanavuja damu kipindi cha hedhi.
Hari abantu bava imyuna yo mu mazuru,
Kuna wengine ambao wanavuja damu kwenye pua.
hari abava gusa ari imyijima barwaye igaturika,
Wapo wengine ambao wanavuja damu kwa sababu ini imepasuka.
hari indwara za Ebola ziva,
Yapo magonjwa ya Ebola ambayo yanafanya kila tundu la mwili damu ivuje.
urubura rurahari,
Mvua ya mawe ipo.
amazuku arahari, ibirunga biturika buri hafi buri munsi.
Hata mioto ambayo inalipuka kwenye volkano ni ya kila wakati.
Ibyo byose byerekana iherezo.
Haya yote yanadhihirisha ya kwamba tuko kwenye mwisho.
Tukigaruka hafi kugira ngo nibura tugaruke ku ndwara,
Tukiwa karibu bado, ili angalau turudi kwenye magonjwa.
indwara zirahari.
Magonjwa yapo.
Mu bihamya umuzingo wa mbere,
Katika kitabu cha Shuhuda gombo la kwanza,
mu kigo kitubwira ngo ubukristo mu muryango,
katika somo linalozungumzia Ukristo katika familia,
paje yacyo ya 115,
ni ukurasa wa 115,
haratubwira ngo Satani azateza indwara z'imitsi,
tunaambiwa ya kwamba shetani atasababisha magonjwa ya mishipa, hata na magonjwa ya akili.
ateza iz'ubwenge, ngo azateza izo gusaza ubusabusa,
Atasababisha magonjwa ya kufanya watu wazeeke haraka haraka,
ngo kuko Yesu adatabaye vuba isi yahinduka umwirare.
kwa sababu kama Yesu hataingilia kati mapema, dunia itageuka kuwa tupu.
Ndagira ngo benshi muri kubona ko bikomeye cyane.
Na nyinyi ni mashahidi kwamba mambo ni magumu.
Mu gihe nk'iki ngiki,
Katika wakati mgumu kama huu,
reka turangire abantu bose bakiriho.
tunataka kuwaelekeza wote walio hai.
Tugomba kurya, ariko tukarya ibituvura.
Tunapaswa kula, lakini tule chakula kinachotutibu.
Tugomba kunywa, ariko tukanywa ibituvura.
Tunakunywa, lakini tunywe kile vile vinywaji vinavyotutibu.
Tugomba gukora ku rugero,
Tutafanya kazi, lakini kwa kiwango kinachotakiwa, ili utendaji wetu wa kazi usiwe wa kutuharibu.
kugira ngo gukora kwacu nako guhinduke umuti. Tugomba kuryama ku gihe amasaha 8 yuzuye.
Tutalala kwa wakati unaofaa, maana yake tupate usingizi kipindi cha masaa 8.
Siniyobagije ko turi mu gihe bita ngo ni ivutu no gusinda n'amaganya y'isi.
Yaani hasahau kwamba kipindi chetu ni kile ambacho watu wamelewa kwa ajili ya mahangaiko ya dunia.
Ibyo abantu benshi barimo ni agakabyo.
Watu wengi yale wanayodili nayo ni kupitiliza.
Ababanebwe aranebwa akanebwa ku buryo ananirwa no kwiyarurira,
Kama ni yule mvivu, anakuwa mvivu, mvivu haswa kiasi kwamba hata kujipakulia chakula anashindwa, hata kujitandikia kitanda anashindwa, hata kujiletea maji inakuwa kazi kwake, hata kujiwekea chakula jikoni inakuwa kazi.
no kwisasira uburiri bikamugora, kwisukira amazi bikamugora, no kwishyirira inkono ku mashyiga bikanga. Abantu nk'aba banebwe nabo bakabije barahari.
Hao watu ambao ni wavivu hapa duniani wapo.
Bibiliya iravuze ngo nibasange ikimonyo.
Maandiko yanasema kwamba waendee nini? Chungu. Asante sana.
Noneho ku bw'ibyo hari abandi nabo bakora
Kwa hiyo sasa wapo wengine ambao wanafanya kazi,
bagiye gukanguka mu bitotsi,
yaani wakati waliamka katika akili zao wakaona wengine wamewacha mbali,
basanga abandi barabasize, bafite umurage w'ababyeyi
yani wana ulisi kutoka kwa wazazi ambao wameachiwa na ndugu,
basigiwe n'abavandimwe, babonye ubutunzi bwinshi,
wanayo mali nyingi.
maze wakanguka nyuma ukabirukankaho,
Lakini wewe ukiwaangalia hao ambao wana mali walioipata kwa ulisi na kuachiwa na ndugu zao, wewe unakimbizana nao, unafanya kazi bila kupata chakula.
ukajya gukora utariye, wagaruka mu kiruhuko ukarya uhagaze,
Unaporudi kwenye kipindi cha pumziko unakula hali ukiwa umesimama, unarudi kule kazini kwa wasiwasi tena haraka haraka, unachelewa kurudi, unakula usiku umeendelea, alafu unaamka mapema sana, na hiyo inageuka kuwa mtindo wa maisha na magonjwa yanaingia.
ugasubira ku kazi wihuta, ugatinda gutaha, ukarya mu gicuku, ukongera kubyuka kare, bigahinduka ubuzima, maze yarangiza indwara zikaza.
Bamwe bazitewe n'ubunebwe,
Wengi wana magonjwa ambayo wamesababishwa na uvivu.
abandi bazitewe no gukora cyane.
Wengine wana magonjwa ambayo yamesababishwa na kazi ambayo haina kiwango, yani kufanya kazi sana.
Igihe ibitotsi byagomba kuba icyo bita recreation, kongera kwirema,
Wakati usingizi ungekuumba upya tena,
ariko ntugifite amasaha yo gusinzira.
hauna muda wa kusinzia.
Mu gitabo bita Guide de formation personnelle
Katika kitabu hicho ambacho ametaja,
harimo amagambo atubwira ngo iyo umuntu adasinziriye amasaha 8,
yamo maneno yanayosema kwamba kama mtu ikitokea asisinzie masaa 8,
ngo mu gitondo iyo bamupimye basanga yajimije serire z'amaraso zigera ku 800,000.
atakuwa amepoteza seli za damu kwenye damu 800,000, yani 800,000.
None ubwo wumva ari 800,000,
Kama utasikia kwamba idadi yake ni 800,000 za seli,
ntiwibwire ko uwarya umunsi umwe yazigarura,
usifikiri kwamba chakula cha siku moja kinaweza kurejesha hizo seli,
ahubwo zirikana neza ngo
bali tambua vizuri kwamba bora uache kula, kufanya kazi.
wareka gukora ukarwara,
Hapana, ngoja niseme vizuri. Unaweza kuacha kufanya kazi na hapo unapatwa na magonjwa,
kandi ushobora gukora ukarenza urugero nabwo ukarwara.
lakini pia ukifanya kazi kupitiliza pia utagonjwa.
Noneho warya na nabi
Pia ukila vibaya utagonjwa.
nabwo ukarwara. Ayo ni amarembo, wahangayika ukarwara.
Tena ukihangaika utaumwa.
Aya marembo ane:
Haya malango manne, yani kutokufanya kazi inasababisha magonjwa,
kudakora bitera indwara, gukora ntubone umwanya wo gusinzira bitera indwara,
kufanya kazi na kukosa muda wa kusinzia inasababisha magonjwa,
kurya nabi bitera indwara,
kula vibaya inasababisha magonjwa,
umubabaro w'urudaca utera indwara.
huzuni isiyokoma na yenyewe inasababisha magonjwa.
Ubutumwa buheruka bushaka ngo n'ibyo byose, ayo marembo yose abantu bayamenye.
Sasa ujumbe wa mwisho unataka hayo malango yote watu wayatambue.
Gushaka byinshi umwanya muto.
Kutafuta kupata faida nyingi kwa muda mfupi.
Uzibuke ko muri Bibiliya batubwira ngo inyungu iziye mu maguru mashya amaherezo ntihira.
Kumbuka kwamba Biblia inasema faida inayokuja haraka haraka haiwezi kuleta mbaraka.
Muracyari bato,
Bado walio wengi ni wadogo, wengine wamezeeka, au pengine mko wachache, wengine mnavyo vyakula, zipo pesa,
abandi barashaje, wenda muri bake, abandi mufite ibiryo, hari amafaranga wenda, ariko imishinga irayaruta.
lakini miradi yenu ni mingi zaidi ya pesa.
Ushaka kugera kuri byinshi,
Unataka kuyafikia mengi, lakini muda hautoshi.
ariko akanya ni gato. Jya wibuka ko ubuzima buruta uburyohe.
Kumbuka kwamba afya nzuri ni bora kuliko mambo mengine.
Amagara mazima aruta amagana.
Yaani afya nzuri au afya njema ni bora kuliko utajiri mwingi.
Noneho burya ubwenge n'ubwugamo.
Kumbe hekima au hekima ni kinga.
Akamaro ko kumenya naka
Kwa sababu umuhimu wa kuelewa ni hii,
ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite.
ni kwamba ujuzi unageuka kuwa mlinzi wa yule ambaye ana hekima na ujuzi.
Mu gitabo cyitwa Intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza,
Katika kitabu hiki kinachoitwa Mind, Character and Personality,
iyo umuntu ariye nabi,
mtu anapokula vibaya,
page 458,
ni ukurasa wa 458, yamo maneno yanayosema kama unakula kila wakati,
harimo iriya magambo atubwira ngo iyo urya buri kanya, haranditse ngo tel un moulin sans cesse en action, igifu cyawe gisigara kimeze nk'imashini ihora ku kazi.
itakuwa kama vile mfuko wa chakula umegeuka kuwa mashine isiyokoma kufanya kazi.
Leurs organes digestifs s'affaiblissent, imyanya yabo inoza ibyo kurya igacika intege.
Viungo vyake vya uyeyushaji vinakata, yani vinachoka,
Le cerveau est privé de sa force vitale pour permettre à l'estomac de faire son circuit de travail. Igifu, ubwonko bwawe bugasigarana intege nke
na ubongo wako utabaki ukiwa na udhaifu,
kubwo guhora ku kazi ko gutabara igifu gihora gifite imirimo itarangira.
kwa sababu kazi ya ubongo itageuka kuwa kusaidia mfuko wa chakula unaofanya kazi bila kumaliza.
Bamwe n'urya saa moya
Wapo wengine wanakula saa moja anakunywa uji, saa 2 anakula karanga, saa 3 anakunywa kahawa, saa 4 anakula mkate, saa 6 anakula tena.
akaba anyoye agakoma, saa 2 akarya utunyobwa, saa 3 akanywa agakawa, saa 4 akaba ariye agatsima ku muhanda, saa 6 yataha akongera akarya, yasubira mu kiruhuko bakamuha icyayi.
Akiingia kwenye pumziko anampatia chai.
Mbese bikagaragara ko bisa naho ku kazi igifu cye kigomba gukora ubutitsa.
Inageuka kana kwamba mfuko wake wa chakula unafanya kazi bila kukoma.
Les facultés mentales sont affaiblies, ubushobozi bwo gutekereza bwawe maze bugacika intege.
Nguvu Za kiakili zinakata tamaa.
Niyo mpamvu mubona ndetse ku isi iyo bagenzura mu birebana niba ku isi,
Ndiyo maana walio wengi wanapofanya tathmini ya mambo yanayofanyika hapa duniani,
haratubwira ngo ibibazo byose biboneka ku isi, byaba iby'intambara, inama mbi, gushyamirana kw'amoko,
wanasema ya kwamba vita vinavyotokea duniani, ushauri mbaya, makabiliano ya mataifa au makabila,
ce sont des conseils de l'après-midi, ni inama ziba zarakomotse nyuma ya saa sita,
hayo yote chanzo chake ni mashauri yanayotolewa baada ya saa 6, yani baada ya chakula, wakati akili zimekuwa nzito.
nyuma yo kurya, ubwenge buremereye, Benshi Niho basinya amadosiye,
Walio wengi ndipo wanasaini hata mikataba au hata walio wengi ndipo wanaombwa ushauri hata wanautoa,
benshi niho basabwa inama bakazitanga, bakabitanga bahaze, bagatanga mbi zigashyamiranya isi.
Wanatoa ushauri baada ya kuwa wameshiba, wanatoa ushauri mbaya na dunia inavamiwa.
La stimulation excessive et l'épuisement des forces vitales les rend nerveux, rebelles à toute discipline, entêtés et irritables. Ayo maraso ahora ajya mu mutwe buri gihe,
Kwamba hiyo damu ambayo daima inaenda kichwani
igatuma imbaraga zibeshaho zicika intege,
na kufanya nguvu zinazouisha zichoshwe,
umuntu akaba uwo bita ngo ni umunyamahane,
na mtu anageuka kuwa mkorofi,
akaba umuntu wigomeka,
na kuwa mtu muasi,
ntagire itegeko na rimwe agenderaho,
akiwa mtu ambaye hajali sheria yoyote, na kugeuka kuwa mtu ambaye yani hawezi kugeuka shingo,
agashinga ijosi, noneho yarangiza akivumbura ubusabusa,
na anageuka kuwa mtu ambaye anazira.
Ngiyi impamvu mu butumwa bwa marayika wa gatatu
Ndiyo maana katika ujumbe wa malaika watatu
habamo icyo bita kwirinda.
Kipo kipengele cha kiasi.
Usabwa kurya, kurya neza, ku rugero rwiza,
Tunastahili kula tena tule vizuri kwa kadri ambayo ni nzuri, kwa kiwango kinachotakiwa, tena ukiwa umetulia, vyakula viwe vimechanganywa vizuri, Na hivyo vyakula viwe vinalingana na masaa ambayo umo.
utuje, bivanzwe neza, bikwiranye n'amasaha urimo. Ubwo niho ubaye umutampera.
Hapo ndipo utakuwa umekuwa mwanakiasi.
Noneho ubwo ubaye umutampera rero bizabyara iki?
Sasa kama utakuwa mwanakiasi utapata faida gani?
Kugira ngo humve neza, niho ugira icyo bita santé,
Ili uelewe vizuri, utakuwa na afya nzuri, utakuwa na afya nzuri, alafu
ugira amagara mazima, ukagira icyo bita sobriété, ubwo ukaba ku rugero,
utakuwa kwenye kiwango,
satisfait, ukanyurwa, ukagira icyo bita sagesse, ukagira ubwenge.
alafu utarizika, Utakuwa na hekima.
Ibyo bintu uko ari bine
Haya mambo kama vile yalivyo manne Ndiyo faida tena na mavuno ya kiasi.
niwo musaruro wo kwirinda. Aba bantu bagira ubwenge,
Hawa watu hawa watakuwa na akili, watakuwa na afya nzuri, watakuwa na kiasi, Halafu watarizika.
bagira amagara mazima, baririnda, kandi baranyurwa. Noneho ku bw'ibyo, ibyo bita ngo ni production de 4S: satisfaction, santé, sagesse, sobriété.
Kwa hiyo
Ibyo rero byonyine ubwabyo gusa wowe kumva byoroshye,
usifikiri kwamba haya mambo ni rahisi,
kugira ngo uzabe umuntu wirinda,
ili uwe mtu ambaye ni mwanakiasi, uwe mtu anayerizika, uwe mtu mwenye akili, uwe na afya nzuri, Utakuwa umepata faida ya kiasi.
ube umuntu unyuzwe, ube umuntu ufite ubwenge, ube ufite amagara mazima, ubwo azaba ari umusaruro wo kwirinda. None se niba munyumva,
Sasa kama mnanisikiliza vizuri,
kwirinda birakenewe.
Kiasi si kinatakiwa?
Noneho mu butumwa bwa marayika wa gatatu,
Kumbe katika ujumbe wa malaika watatu,
none se mu isi birakwiriye?
Sasa tujiulize, kiasi kinatakiwa katika ulimwengu kweli?
Ku mucuruzi,
Kwa yule mfanyabiashara, kwa yule mwanafunzi, kwa yule mtawala,
umunyeshuri, umutegetsi, ku uwo ari we wese, akeneye amagara mazima,
kwa kila mmoja wetu anapaswa kuwa na afya nzuri, anapaswa kuwa na akili, anapaswa kuwa na kiasi, na anastahili kurizika.
akeneye ubwenge, akeneye kwirinda, kandi akeneye kunyurwa, Bitaba ibyo wata umutwe.
La sivyo utachanganyikiwa.
Aha ngaha rero mvuge ngana ku musozo.
Hapa atazungumzia akiwa anaelekea mwisho.
Reka twerekeze ku biribwa bimwe bimwe.
Ngoja tujaribu kuyazungumzia baadhi ya mazao au vyakula baadhi ya vile ambavyo atavizungumzia, Ili mjue namna gani Mungu alivyo mwema.
Murebe ukuntu Imana ari nziza. Hari ibintu byiza bijya bibaho.
Yapo mambo mazuri ambayo Mungu aliyafanya.
Nubwo iki cyorezo cyateye,
Ijapo tauni hii imetokea,
sa n'ureba nubwo giteye igihombo hamwe na hamwe,
ijapo janga hili limeleta madhara na hasara,
ariko harimo n'icyanzu cyo kuba ukwirinda bisa n'ibyoroshye.
Lakini pia kuna njia ya kupata kiasi,
Kuba mu rugo,
kukaa nyumbani na kunawa mikono mara nyingi kwa siku.
gukaraba kenshi ku munsi, Ongeraho ibi bikurikira:
Ongezea haya yanayofuata: kula vizuri, Sasa kula vizuri nini maana yake?
kurya neza, Kurya neza se ni ukuhe? Ntabwo ari urukarango,
Sio kwamba ni vyakula ambavyo vimewekewa viungo vingi,
ahubwo ukeneye ibintu bituma umuntu ataruha cyane,
bali unatakiwa kupata vile vitu vinavyofanya mtu asichoke sana,
ukirinda ibyo kurya byihebesha.
na ujihadhari na vyakula vile vinavyoleta kukata tamaa.
Ukeneye umunezero mu bwenge.
Unatakiwa kuwa na furaha katika akili.
Ubwo ukeneye avoka,
Unahitaji avocado au parachichi, unahitaji chungwa,
ukeneye ironji, ukeneye n'ipapayi.
hata na papai unahitaji.
Izi ni imbuto
Haya ni matunda
iyo zihuriye mu muntu umwanya umwe
ambayo yakiwa yameunganika katika mwili wa mtu kwa muda mmoja, vinasaidiana kwa kutengeneza damu na kusafisha damu kama ndani yake mna uchafu.
birema amaraso, birayoza iyo yari arimo imyanda, byongeramo abasirikari bikayarinda.
Hii haya matunda yanaongeza nguvu za kinga ndani ya mwili.
Ubwo ni ukuvuga ngo icyo bita ubutare cyangwa se fer
Kwa hiyo chuma, madini ya chuma
iboneka muri ziriya mbuto.
yanapatikana katika yale matunda.
Harimo ibyoza birimo,
Hata vile ambavyo vinasafisha damu vimo,
ibyo bita rendre pure cyangwa se depuration iri mu ngumwo.
kwamba kusafisha damu utaipata katika hayo matunda.
Noneho mu ipapayi
Tena katika tunda la papai
hafitemo n'amahirwe ya rya bara ryayo ry'umuhondo.
pia kuna faida ya ile rangi yake ya njano.
Harimo amahirwe y'amaso,
Kuna msaada kwa ajili ya macho, ini, mgongo, hata ngozi, meno.
umwijima, umugongo, uruhu, amenyo, yarangiza hose kugira itoto, kureba neza, ubwonko buruhutse, igipapayi kirabifite.
Kama utakuwa na mwili ambao yani ni ule ambao unapendeza, alafu kwa kutazama vizuri, vile vitakavyosaidia katika vitengo hivyo ni papai imo.
Icyo twitaho
Kile tutakachokijali,
ni uko birema amaraso,
haya matunda matatu ya aina tatu yanatengeneza damu,
ni uko byongera abasirikare
hata inaongeza kiwango cha kinga
kugira ngo indwara ze kukuvogera.
ili magonjwa yasikushambulie ovyo.
Noneho ku cya kabiri dukeneye pome,
La pili, tunahitaji apple, karoti, hata na kitunguu swaumu.
karoti na tungurusumu. Aya masarade atatu,
Hivi vyakula vya aina tatu,
pome ni itunda ariko rijyana n'imboga,
apple ni tunda ambalo pia linashirikiana, yani unaweza kulitumia wakati unatumia hata mboga.
riri mu bwoko bw'ibyo bita fruit acide, izi mbuto zisharira.
Yani ni katika aina ya matunda ambayo yana uchachu fulani.
Ibi bintu iyo biriwe,
Kama tutakula haya matunda, yani kama tutakula vitu hivi apple, karoti na kitunguu swaumu,
izi mboga, ni ukurema amaraso.
itatusaidia kwa kutengeneza damu.
Niba harimo infection zirayavura,
Hata kama ndani yake mna infection, matunda haya na hivi vyakula vitasaidia kutibu.
harimo kuyarinda byongeyemo abasirikare,
Lakini pia hivyo vyakula vinakuwa kinga kwa ajili ya damu na kusafisha hiyo damu.
harimo kuyoza, iyo depuration igakorwa
Yani damu inasafishwa,
bimwe mu gitondo ibindi nimugoroba.
vingine asubuhi, vingine jioni.
Ubishoboye ukabikora buri munsi ntacyo bitwaye,
Kama utaweza na kutumia kila siku hakuna shida.
ubushobozi ari buko ukabikora gatatu mu cyumweru yaba ari amahirwe.
Kama uwezo ni mdogo na unafanya hivyo mara tatu kwa siku haina shida, mara tatu kwa wiki haina shida.
Mu gihe nk'iki ngiki cy'indwara zanduza, karaba nibyo
Katika kipindi chetu hiki ambacho ni cha magonjwa ya kuambukiza, ni kweli nawa mikono mara nyingi kwa sababu maji yapo.
kenshi, amazi arahari, shyiraho agasabune nako karahari.
Pia weka sabuni na yenyewe ipo.
Kabiri,
Pili,
rya biwawe
kaa kwako nyumbani
nibwo muri kino gihe ubwo utari gukora
katika kipindi hiki, kwa kuwa hauendi kazini, usiwe unazurura zurura.
wizerere, tuza, karaba iwawe, ongerera umubiri wawe ubushobozi.
Tulia, nawa mikono, kaa kwako nyumbani, lakini pia uongeze virutubisho hata na uwezo katika mwili wako, kwa sababu magonjwa sio korona tu, yapo magonjwa hata mengine, ili mwili wako upate kuulinda.
Ntabwo indwara ari iyi gusa, ahubwo hariho n'izindi nyinshi, maze umubiri wawe uwurinde. Rinda umutima wawe kuruta ibintu byose birindwa,
Linda moyo wako zaidi ya vitu vyote vinavyolindwa, zaidi ya vitu vyote vinavyolindwa, kwa kuwa mambo ya wokovu inatokana na moyo wako.
kuruta ibintu byose birindwa. Niho iby'ubugingo bikomokaho. Namwe iyo murya,
Hata na ninyi mnapo, au munywapo, Fanyeni vyote kwa kumtukuza Mungu.
Cyangwa munywa, ibyo mukorera byose guhimbaza Imana. Zaburi 3 na Zaburi 4.
Zaburi sura ya 3 na sura ya 4.
Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko Uwiteka wenyine ari uwampa kuba amahoro.
Nitalala na kusinzia nikiwa huru kabisa, kwa sababu Bwana ndiye anayenipatia kukaa kwa amani.
Gira Imana mu mutima, yikenere mu muryango,
Uwe na Mungu ndani ya moyo wako. Muhitaji Mungu ndani ya familia yako.
yisabire kukubera mu kazi,
Muombe Mungu ili asimame katika kazi zako.
yisabe kukurindira abana,
Muombe akusaidie kwa ajili ya kuwalinda watoto wako.
nigufashe kubaka umuryango wawe,
Akusaidie kujenga hiyo familia yako.
yisabe kukurinda amashyamirane hagati n'uwashatse,
Muombe Mungu ili msiwe na mashambulizi au msiwe na hitilafu kati yako na yule mliyeoana.
yisabe kukurinda ubwoba ko Satani nabwo ajya ahahamura abantu.
Muombe Mungu ili akuepushe na wasiwasi na hofu, kwa sababu pia shetani anaigeuza kuwa silaha.
Nuko Imana ibane natwe kandi azadushoboze, adukundishe ibyera, adushoboze kwirinda iyi mperuka, tubane nayo ariko turinzwe nayo,
Mungu akae pamoja nasi na atuwezeshe. Atuwezeshe kuwa watakatifu hata na kuyapenda na kuwa wenye kiasi. Tuishi katika hii mwisho, lakini tukiwa tumelindwa na Mungu.
ariko turindirwe mu kumvira Uwiteka.
Lakini tulindwe katika utiifu wa Mungu.
Muzirikane kubaha Uwiteka nibwo bwenge,
Zingatieni ya kwamba kumcha Bwana ndiyo hekima na kuachana na dhambi ndiyo kuwa na akili.
kuva mu byaha niko kujijuka. Imana ibiduhere mu izina rya Yesu.
Mungu atujalie katika jina la Yesu, amina.